Unaitwa nani?
Silifahamu jina langu.
Unakumbuka nini kabla ya kufika hapa? Sawa. Mimi naitwa Zunde na huyu hapa unamuona anaitwa Kibuyu.
Wewe Zunde.
Huyu Kibuyu.
Kibuyu.
Hivyo basi nilikuwa nakuomba usiwe na mashaka yote kuhusu mimi Zunde wala Kibuyu. Usiwe na mashaka kabisa.
Sawa.
Nilikuwa nakwambiaje? Pale kwenu pale kuna mkaka mrefu hivi, afu amejazia. Nimemuona, ni nani wako? Habari zenu?
Oh, cha usiku. Vipi?
Poa. Mambo mkaka?
Poa mdada.
Zunde. Samani, naomba kuongea na mara moja.
Cha usiku nakusikiliza.
Nikwambie kitu Zunde. Hivi yule mkaka mpompo vipi?
Vipi kwani? Kuna shida?
Shida ndio hivyo. Anaonekana kijana mpole, tanashati, afu mkarimu sana.
Wacha cha usiku.
Nini? Kwani uongo? Naongea yote ya kweli. Kwani naogopa?
Hamna cha usiku. Twende kwenye lengo.
Nataka kumfahamu tu.
Kuhusu jina lake hajaniambia. Huyo jamaa nilimkuta akiwa na hali mbaya sana na niliamua kumchukua na kumfikisha pale nyumbani.
Wewe anaitwa nani?
Vipi bwana, umempenda?
Zunde, kuna swali nilikuwa nataka niulize.
Uliza.
Hivi ilikuwaje mpaka mkawa waganga na kuweza kutibia?
Huu ulisi tulipewa na mababu zetu. Nikizungumza ulisi namaanisha ni mkoba, na kazi yake kubwa ni kutibia.
Mkoba?
Habari yenu?
Salama sasa hivi.
Safi.
Safi. Vipi mdada?
Poa.
Karibu.
Asante. Samahani mkaka. Naweza nikakaa?
Usiwaze, karibu.
Mimi naitwa cha usiku. Sijui wewe mwenzangu unaitwa nani?
Cha usiku. Kwa bahati mbaya jina langu silikumbuki na wala sifahamu natokea wapi.
Pole sana mkaka. La, usijali. Alafu kuna kitu nitaka nikwambie.
Niambie.
Unajua, toka nilivyokuona jana moyo wangu ulilipuka. Yaani namaanisha
Cha usiku, unawezaje kumpenda mtu ambaye jina lake alifahamu, na atawezaje kufahamu au kutambua uwepo wa mwanamke katika moyo wake?
Haijalishi. Moyo wangu mimi nakuhitaji wewe. Nashindwa kuzuia hisia zangu.
Zuni, vipi, kuna tatizo?
Ndiyo, Chausiku amefariki.
Nilipokulea mwanangu ulileleka, leo umepata wako mwanangu umeondoka.
Nilipokulea mwanangu ulileleka leo umepata wako mwanangu unaondoka. Boga ulilolipenda mwanangu penda na ua lake, lolote likikufika urudi kwa wazee wako.
Kwani mimi ni nani? Na nimetoka wapi? Na kwa nini naviona vitu ambavyo sivielewi?
Mimi ni wewe. Nimetoka ulipotoka wewe. Unabidi urudi. Na urudishe. Nirudi wapi? Upo wapi? Upo wapi?
Unaonekana una mawazo sana. Hebu nieleze ni kipi kinachokusumbua?
Zunde, mimi najiona ni mtu tofauti.
Kwa nini?
Nilikuwa namuona cha usiku akiwa anaomba msaada na alikuwa ameshikwa. Kinachonishangaza, yule mtu alomshika amefanana na mimi, alafu isitoshe yule mtu alofanana na mimi ananiambia nirudi. Nazidi kuchanganyikiwa pale anaponiambia na nirudishe. Hapo sasa mimi ndo sielewi.
Mwambasege,
Naam bibi.
naona nafurahia safari yako.
Wewe acha bibi, naona kipaji changu kinaenda kuonekana na ndoto zangu zinaenda kutimia.
Sasa sio uende huko ushinde kuigiza, na hapo wanakijiji wote wanajua kuwa wewe una kipaji.
Bibi siwezi. Au nikuonyeshe jinsi nilivyojiandaa.
Hapa mimi nakuelewa wewe, na mimi nakutakia safari njema kesho, na mizimu ya Sege iweze kukuongoza.
Amin bibi.
Wewe ndio mrithi wa hiki kitabu. Kitabu hiki ni mwongozo wa ukoo wa Sege. Sasa Mwambasege, inabidi kesho kabla ya safari tuende kwenye mizimu ili iweze kukubariki. Niweze kukabidhi hiki kitabu. Kitabu hiki ni mwongozo. Kama kuna jambo baya, basi unafungua kurasa inayojieleza ili kuongoza.
Kwani bibi, huwezi kunikabidhi kitabu mpaka niende kwenye mizimu?
Mwambasege! Inabidi urudi na urudishe.
Unakaa na Mwambasege. Na pia nilijua kwa matatizo atakayoyapata huko ni lazima tu atarudi nyumbani.
Kwa nini?
Si unakiona hiki? Huu ndio ulikuwa ni mbadala wake Mwambasege. Na nilibidi nifukie chini ili nifurahishe mizimu ya Sege. Nimeuzi sana mizimu. Kwa kuwa umerudi, inabidi kesho asubuhi basi tuende kwenye mizimu ili uweze kuruhusiwa kuwa na hiki kitabu. Maana najua ulikuwa umesahau kila kitu.
Samahani, sijui na mimi naweza nikaongozana na nyinyi kwenye hiyo safari.
Usijali kijana, kwa kuwa umeweza kumsaidia Mwambasege, mjukuu wa Sege, basi mizimu ya Sege inaweza kukupa shukrani kwa kuwa ni kijana safi. Mwambasege, hapo mizimu imeweza kukusamehe, inakutakia kila la heri na safari yako, lakini tu usisahau hicho kitabu.
Usijali bibi, mimi nitakilinda hiki kitabu, kwani ni hazina yetu ya ukoo wetu, ili kizazi changu kisije kupata tabu.
Ila Zunde, ulichokabidhiwa ni kwa ajili ya kuongeza utaalamu katika uganga wako, na hiyo yote imetokana baada ya kuonesha moyo safi kwa kijana wetu Mwambasege. Ila chonde chonde Zunde, usije ukashawishika na vitu atakavyokuja kukupa wachawi, ama sivyo uganga wako utapotea na sisi tutakuja kuchukua kila kitu chetu.
Asanteni sana.
Haya, sina la kusema, nishamaliza. Natakieni safari njema.
Basi sawa, kwa heri bibi.
Haya.